Akizungumza katika mkutano wa kuhitimisha ziara siku 4 ya Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi Komredi Daniel Chongolo mkoani Rukwa, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Sultan Saleh Seif amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwagia fedha lukuki za miradi ya maendeleo mkoa wa Rukwa. Hata hivyo, ameiomba serikali kupelekea madaktari bingwa mkoa huo kutokana na kuwepo uhaba mkubwa wa madaktari hao.
Nzuri anayoifanya kwa Watanzania na hususan wana Rukwa. Kazi anazozifanya ni kubwa, kazi anayoifanya ni nzuri sana. Leo mimi nataka kumshukuru kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa kukuagiza wewe uweze kuja kutusikiliza, kuja kutatua changamoto zetu na kuja kutusalimia. Jambo hili ni jambo ambalo natumia fursa hii kumshukuru sana. Lakini jambo lingine, napenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututendea wema Wanarukwa. Wanarukwa ametutendea wema kwa kiasi kikubwa sana. Makusanyo yetu ya ndani ni bilioni 42 kwa mwaka mzima wa mwaka 2023. Lakini fedha alizotutumia mwaka 2023 ni bilioni zaidi ya 200. Hili ni jambo la kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatuna zaidi ya kumlipa, zaidi ya kumuunga mkono kwa 100%. Lakini pia nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe. Tunakushukuru sana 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 kwa ujio wako, kwani umeweza kutusikiliza, umeweza kutatua changamoto ya pale pale. Kadri ya changamoto tulizozikuta umetatua. Tunakushukuru sana sana sana. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mwisho, ndugu katibu mkuu, tunazo changamoto kadhaa, naomba niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, madaktari bingwa katika mkoa wetu ni changamoto. Tunakuomba utusaidie madaktari matatu tu. Hatuna daktari bingwa wa mifupa, hatuna daktari bingwa wa CT scan anayeweza kusoma CT scan, lakini pia hatuna daktari bingwa wa usingizi. Kwa kweli tumeshafanya jitihada kubwa kuweza kupata madaktari hao, lakini hatujafanikiwa. Tunaamini leo tunaweza kupata ufumbuzi juu ya jambo hili. Rufaa katika mkoa wetu wa Rukwa zimekuwa nyingi, serikali inapata hasara kubwa ya kutoa watu hapa Sumbawanga kuwapeleka Mbeya, lakini sio serikali tu, wananchi wetu wengi wanapata shida, hawana uwezo wa kwenda Mbeya kwa ajili ya jambo hili. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu mkuu, nakushukuru sana tena sana, na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Naye Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi Komredi Daniel Chongolo alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa mkoa wa Rukwa tumepita maeneo mengi, tumeona miradi mingi iliyo mizuri, tumepongeza sana na tumeipongeza sana serikali kwa kufanya vizuri miradi hiyo. Lakini ile yenye changamoto tumeelekeza, tumetolea maelezo na tumesisitiza wizara husika yenye miradi hiyo kuchukua hatua za haraka kurekebisha ili matokeo ya makusudio ya fedha zilizoletwa kwenye mradi husika yatafsiriwe kwenye utoaji wa huduma wa miradi hiyo na sio vinginevyo. CCM oye! Na mmemsikia naibu waziri hapa, watawala za mikoa na serikali za mitaa, ndugu yangu Mheshimiwa Deo Ndejembi ameeleza yote ambayo tulikuwa tumeyaorodhesha kama changamoto kwenye maeneo tuliyopita na kuzikuta changamoto. Lakini yale ambayo tulikuta hayana shida tulipongeza huko huko na hapa wala hajasema. Maana yake ni nini? Si kwamba mkoa huu hauna mambo mazuri yaliyofanyika, ni mengi sana. Uongo ukweli? Leo kuna mtu anaweza akasema, unajua mbona wamejadili changamoto, maana yake hamna mambo mazuri. Binadamu amezoea Jambo likikamilika, limeisha, linawekwa pembeni, anaanza kudai jipya. Uongo ukweli? Na ushahidi upo. Mimi nimekuja hapa 2012, kutoka hapa kwenda kule Kasanga ilikuwa kama laana. Uongo ukweli? Barabara ilikuwa mbaya, kwenda ilikuwa adhabu. Lakini juzi nimetoka kutoka hapa mjini mpaka nimefika Kasanga kule wilaya Kalambo, unateleza kwa lami mpaka kule bondeni. Uongo ukweli? Hayo mafanikio sio mafanikio? Lakini
Nikiripoti kutoka ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Komredi Daniel Chongolo mkoani Rukwa, ni mimi Richard Mwekenda wa blogu ya Taifa ya CCM.